Viwanja vya shule ya sekondari ya Misengo Pinda mkoa Katavi, tukiwa katika kilele cha kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, tukio ambalo limetokea takriban miaka mingi iliyopita. Ilikuwa tarehe 16 Juni mwaka 1976 nchini Soweto, ambapo wapigania haki watoto walipofanyiwa mauaji na kikosi cha watu wa baguzi wa rangi. Hivyo basi tulikuwa tunakwenda katika kilele cha kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, tunapigania haki ya mtoto. Haki ya mtoto ni pamoja na kupata elimu bora.
Mume wangu sasa hizi.
Niambie la habibi wangu.
Mume wangu, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie, maana ilikuwa ishanikaa hapa. Yaani kila ninapotaka kukwambia nasahau.
Ewa kabisa. Najua ni mambo ya msingi. Unataka niambie nini mke wangu wewe? Sikukosea kukuchagua kabisa kabisa.
Mume wangu, mimi nilikuwa nataka nikwambie hivi, Seda na Kalumbo wasome, maana si hatujasoma, nitaka nipeleke watoto shule.
Wewe nikupe eti. Wewe nikupe. Nikupe kunguni wewe. Mwanangu yule Kalumbo ananilisi kutega masembe kule. Ananilisi kuvua samaki. Ananilisi kutegua mitego kule. Shenzi. Sitaki kusikia maneno kama hayo. Nishasema.
Sasa mume wangu, sasa mimi hatujasoma, na wasisome kweli?
Nimeshakwambia wewe ni nusu ya kupe. Wewe. Walisoma kina Nyerere. Hakuna saizi kusoma mwanangu. Anilisi mimi. Nishasema.
Aya sawa. Lakini utakuja kujutia.
Kwanza Kalumbo njoo. Mwanangu, kategue kwale kule. Kategue kwale. Wai. Na wewe tenga maji. Na huyo mwanao ng'ombe nimeshachukua. Tulikuwa tunakunywa pombe. Hiyo ndio taarifa iliyo. Ng'ombe nishachukua. Kwisha. Tenga maji. Kwale zinakuja.
Sawa, subiri utaona.
Mama hataki kabisa. Mama ndio kwanza hataki hata kumsikia. Amepiga mpaka magoti, lakini mama anasema no. Anamwambia ulichezea bahati. Ilikuwa ni muda ule ule, saizi wala sikutaki. Jamaa amechanganyikiwa. Chezea wewe. Wow. Mama hana mpango kabisa. Kijana mama anaonekana yuko vizuri. Wala kabisa. Anakwambia niache na maisha yangu. Anamwambia nitapata mwingine, kwani lazima uwe wewe tu. Chezea wewe. Hataki kabisa. Wow. Wapi mzee Kamsekere? Sijaona bado. Wow.
Askari askari.
Kata moja kwenda kushoto, kushoto. Hapo hima. Moja kushoto.
Mbele yenu ni wanagonjera kutoka shule sekondari Mzigo Pinda. Tunadhani mmeupata ujumbe ambao tulikusudia kuwaleteni. Lengo kuu la gonjera hii ni kuhamasisha kukemea ukatili dhidi ya mtoto wa Afrika, kukemea ukatili dhidi ya mtoto wa Tanzania na popote pale. Hivyo basi, ndugu walimu, viongozi wa serikali, wanafunzi wenzangu na wote mliokusanyika hapa, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha mtoto wa Afrika, mtoto wa Tanzania hakai katika mazingira hatarishi, na tuhakikishe kwamba kuna usawa katika upande wa sekta ya elimu kwa watoto wote wa kike kwa wa kiume. Kwa leo tunayo tu machache, asanteni kwa kutusikiliza.
Pekee ninao furaha kubwa sana. Naamini mkoa wetu wa Katavi una halmashauri nyingi, lakini sisi halmashauri yetu ya Mpimbwe tumepewa heshima kubwa ya kuwa wenyeji wa siku ya leo ya mtoto wa Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu karibu sana halmashauri yetu ya Mpimbwe. Halmashauri yetu ya Mpimbwe, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni halmashauri iliyopakana na mkoa wetu wa Rukwa. Kwa hiyo unavyoona hivi mbele ni watoto tu wa shule, lakini sisi kama halmashauri tunaendelea kupambana kuhakikisha mtoto akai chini. Tunaongeza mashule, tunaongeza huduma zote kuhakikisha mtoto anapata haki zake zote za msingi.
Kule Afrika Kusini kwenye kitongoji cha Soweto dhidi ya watoto wa Kiafrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati huo ilikuwa ni ukatili wa makaburu dhidi ya watoto wa Kiafrika, lakini hivi leo na sasa tupo hapa tukielimishana na kukumbushana na kupeana maonyo ya ukatili unaofanywa na sisi wenyewe dhidi ya watoto tuliowazaa. Hili ni jambo linalosikitisha sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kumekuwepo na juhudi kubwa za wadau mbalimbali na hata wazazi kutetea haki za watoto wa kike, lakini niseme haki za watoto sasa zina
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Katavi, Mheshimiwa Lasi, kamati za ulinzi wa usalama ya mkoa, kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya, Mheshimiwa madasi wote, Mheshimiwa madiwani mlioko hapa, Mheshimiwa waandishi wa habari, wakurugenzi wote mlioko hapa na wazazi wa watoto hawa kiwemo na mimi, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nianze tu kwa kuwapongeza walioandaa hafla hii, sherehe hii ya watoto. Kwa kweli imefani sana, watoto ni wengi sana, lakini niseme tu nimefurahi sana na ujumbe wa mabango mbalimbali yaliyopita hapa, tutunze watoto, tutunzeni. Wajibu wetu ndio huo. Lakini mimi niseme tu kwamba ukatili sisi ni wa kuwalinda wote tulioko hapa, kuwalinda hawa watoto wetu. Jamii hii haieleweki kwa ajili ya watoto hawa, na sisi wote majirani tunaona kwamba ukatili wakati mwingine ni mkubwa sana kwa watoto. Juzi juzi tu kuna baba mmoja mtoto kaupoteza ebo tu, basi ebo moja ilikuwepo, Siku mbili tatu zilizopita kaanza kumwadhibu mtoto. Mtoto anasema baba, ngoja nikatafute, ngoja wapi. Anamwadhibu bila kuangalia kwamba ni sehemu gani ya kumchapa. Alikuwa anamchapa huku kwenye makalio, akageuka mtoto kamchapa huku mbele, bahati mbaya kamchapa upande wa siri kale katoto. Kwa hiyo kakaa kameathirika kwa bahati mbaya, lakini ambayo katafanyiwa tohara Jumamosi kwa sababu kalipitiwa na fimbo. Kwa hiyo ni bahati mbaya, lakini ukatili mwingine ni wa makusudi kabisa. Kwa hiyo tujitahidi sana sisi kama wazazi kuangalia ukatili huu tulionao. Shilingi 1000 tu namchapa mtoto na mdumbukiza kwenye mafuta mpaka naganda vidole. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli ni jambo zuri aliyopanga, aliyoratibu mwaka 91 92 kama sikumbuki sawa sawa, akaratibu hizi sherehe za mtoto wa Afrika na kulinda haki zao zote. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama chama sisi tunaona juhudi ya serikali jinsi mnavyofanya kusimamia haya yote ya ukatili wa watoto. Nafikiri si mara ya kwanza hapa, na mimi nifurahi sana maadhimisho haya kufanyika wilaya hii ya Mlele ambayo na mimi ni kwetu, nimezaliwa huku. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwashukuru sana sana. Lakini jambo la mwisho niseme kwamba nimshukuru sana, niwashukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa kwa mialiko mbalimbali ambao mmekuwa mkitualika sisi Chama cha Mapinduzi, hususan upande wa mkoa wetu wa Katavi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barua nyingi nazipata za mwaliko wa kila aina. Leo nimemwona mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi hayupo hapa, nimeuliza kwamba hayupo, basi mjitahidi na wilaya hivyo kama tunavyoalikwa sisi kwa barua kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Rasi, basi mjitahidi tujumuike wote. Napelea sana nikiona niko hapa kama mwenyekiti wa mkoa, alafu wenye viti mara nyingi wanakuwa hawapo kwenye mawilaya, sio hapa tu, hata wilaya zingine zile. Basi kama kuna mtu wa kuelekeza hili jambo, kwa sababu toka asubuhi mngekuwa mmeratibu kabisa, kwa sababu mwenyekiti anakaa kata hii, yani kata hii alafu ni mita 300. Kwa hiyo mngeambizana kabla ugeni hamjaupokea, mngeona mapungufu hayo, mwenyekiti hayupo, mngetuma mtu tu amfuate hapa au kumpigia simu au kwa namna yoyote. Najua barua zilitoka zikaenda wilaya ya Mlele.
Mbele yenu naitwa kamishna msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Regina Paulo Kaombwe, na ndiye kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Katavi. Mpo watoto oye! Niwape kitendawili kimoja wanangu, kitendawili roho mpaka Maka. Hicho mmekipatia chepesi, nawapa kingine kitendawili. Baba na mama, nani atangulie kufa? Asanteni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wetu wa Katavi, Mheshimiwa Rasi, kamati za ulinzi wa usalama ya mkoa, kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya, Mheshimiwa madasi wote, Mheshimiwa madiwani mlioko hapa, Mheshimiwa waandishi wa habari, wakurugenzi wote mlioko hapa na wazazi wa watoto hawa kiwemo na mimi, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nianze tu kwa kuwapongeza walioandaa hafla hii, sherehe hii ya watoto. Kwa kweli imefani sana, watoto ni wengi sana, lakini niseme tu nimefurahi sana na ujumbe wa mabango mbalimbali yaliyopita hapa, tutunze watoto, tutunzeni. Wajibu wetu ndio huo. Lakini mimi niseme tu kwamba ukatili sisi ni wa kuwalinda wote tulioko hapa, kuwalinda hawa watoto wetu. Jamii hii haieleweki kwa ajili ya watoto hawa, na sisi wote majirani tunaona kwamba ukatili wakati mwingine ni mkubwa sana kwa watoto. Juzi juzi tu kuna baba mmoja mtoto kaupoteza ebo tu, Basi ebo moja ilikuwepo siku mbili tatu zilizopita, kaanza kumwadhibu mtoto. Mtoto anasema baba, ngoja nikatafute, ngoja wapi. Anamwadhibu bila kuangalia kwamba ni sehemu gani ya kumchapa. Alikuwa anamchapa huku kwenye makalio, akageuka mtoto kamchapa huku mbele, bahati mbaya kamchapa upande wa siri kale katoto. Kwa hiyo kakaa kameathirika kwa bahati mbaya, lakini ambayo katafanyiwa tohara Jumamosi kwa sababu kalipitiwa na fimbo. Kwa hiyo ni bahati mbaya, lakini ukatili mwingine ni wa makusudi kabisa. Kwa hiyo tujitahidi sana sisi kama wazazi kuangalia ukatili huu tulionao. Shilingi 1000 tu namchapa mtoto na mdumbukiza kwenye mafuta mpaka naganda vidole. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli ni jambo zuri aliyopanga, aliyoratibu mwaka 91 92 kama sikumbuki sawa sawa, akaratibu hizi sherehe za mtoto wa Afrika na kulinda haki zao zote. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama chama sisi tunaona juhudi ya serikali jinsi mnavyofanya kusimamia haya yote ya ukatili wa watoto. Nafikiri si mara ya kwanza hapa, na mimi nifurahi sana maadhimisho haya kufanyika wilaya hii ya Mlele ambayo na mimi ni kwetu, nimezaliwa huku. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwashukuru sana sana. Lakini jambo la mwisho niseme kwamba nimshukuru sana, niwashukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa kwa mialiko mbalimbali ambao mmekuwa mkitualika sisi Chama cha Mapinduzi, hususan upande wa mkoa wetu wa Katavi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barua nyingi nazipata za mwaliko wa kila aina. Leo nimemwona mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi hayupo hapa, nimeuliza kwamba hayupo, basi mjitahidi na wilaya hivyo kama tunavyoalikwa sisi kwa barua kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Rasi, basi mjitahidi tujumuike wote. Napelea sana nikiona niko hapa kama mwenyekiti wa mkoa, alafu wenye viti mara nyingi wanakuwa hawapo kwenye mawilaya, sio hapa tu, hata wilaya zingine zile. Basi kama kuna mtu wa kuelekeza hili jambo, kwa sababu toka asubuhi mngekuwa mmeratibu kabisa, kwa sababu mwenyekiti anakaa kata hii, yani kata hii alafu ni mita 300. Kwa hiyo mngeambizana kabla ugeni hamjaupokea, mngeona mapungufu hayo, mwenyekiti hayupo, mngetuma mtu tu amfuate hapa au kumpigia simu au kwa namna yoyote. Najua barua zilitoka zikaenda wilaya ya Mlele.
Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutoa maelezo mafupi ya maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Afrika ambayo kimkoa tunafanyia katika shule ya sekondari Mizengo Pinda iliyopo Kibaoni, halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe. Tarehe 16 mwezi Juni ya kila mwaka, nchi wanachama wa Umoja wa Afrika ikiwemo Tanzania huadhimisha Siku ya Mtoto wa Afrika, ambapo chimbuko la maadhimisho haya ni mauaji ya watoto takribani 2000 yaliyofanywa na utawala wa makaburu katika kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini tarehe 16 Juni 1976. Mauaji hayo yalitokea wakati wa maandamano ya wanafunzi kwa lengo la kupinga mfumo wa elimu ya kibaguzi iliyokuwa inatolewa na utawala wa Afrika Kusini. Mwaka 1991 viongozi wa Umoja wa Nchi za Afrika walifanya uamuzi wa kuienzi siku hiyo ikiwa ni kumbukumbu ya mauaji ya watoto hao. Kauli mbiu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Afrika mwaka 2022 ni tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake, jiandae kuhesabiwa. Kauli mbiu ya mwaka huu inasisitiza umuhimu wa kuimarisha juhudi za kuwalinda watoto wetu dhidi ya vitendo vya ukatili na hatimaye kuvitokomeza kabisa. Aidha, wananchi wote wanahimizwa kujiandaa na kujitokeza katika zoezi la kuhesabia katika itakayofanyika tarehe 23 Agosti 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutoa takwimu za hali ya ukatili dhidi ya watoto kwa mkoa wetu wa Katavi, ambazo takwimu hizi zinajumuisha kutoka maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii na jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia. Kwa mwaka 2020 na 21 kwa mkoa wa Katavi mimba za utotoni zilikuwa 1192.
Ubakaji ilikuwa ni 59, utelekezaji wa familia ilikuwa 163, ndoa za utotoni ilikuwa ni 45. Hii ni hali halisi ya ukatili dhidi ya watoto kwa mwaka 2020-2021. Lakini kwa mwaka 2022 hali ikoje? Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka 2022 kwa maana ya kuanzia Januari mpaka Juni, mimba za utotoni kuanzia Januari mpaka Juni ni 2 ukilinganisha na mwaka 2020-2021 kutoka 1192 mpaka kufikia mimba 2. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona ni kwa namna gani ambapo serikali inapambana kuhakikisha kwamba inapinga ukatili dhidi ya watoto. Tukiangalia kwenye takwimu za ubakaji mwaka 2020-2021 ilikuwa ubakaji ilikuwa 59, lakini kwa mwaka huu kuanzia Januari mpaka Juni ni 8 tu. Kwa hiyo kuna upungufu wa karibia 51. Tukiangalia hali ya utelekezaji wa familia kwa mwaka 2021 ilikuwa 163, lakini kwa mwaka huu kwa maana ya Januari mpaka Juni utelekezaji wa familia ni 32 tu. Na maeneo ambayo yameathirika sana kwenye utekelezaji wa familia ni maeneo ya Nsemulwa kwa maana ya Mpanda Manispaa, Shanwe, Mpanda Manispaa, Magula, Simbo, Kilimahewa, Mpanda Manispaa, Mpanda Hoteli, Mpanda Manispaa na Tambukareli ambayo ni Mpanda Manispaa. Tukiangalia takwimu za ulawiti kwa mwaka 2021 ilikuwa ni 59, lakini kwa mwaka huu kwa maana ya Januari mpaka Juni ni kuna kesi 4 tu, ambapo ni eneo la Machimboni na Kashaulili kwa maana ya Mpanda Manispaa. Twende kwenye ndoa za utotoni. Kwa mwaka 2021 ilikuwa ni 45, lakini kwa mwaka 2022 hakuna. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuelezea mikakati kwa maana ya mafanikio ambayo tunaelekea ukilinganisha takwimu za 2021 na 2022. Kwa nini zinapungua kwa kasi? Kwanza, tunayo kampeni ya toa taarifa, ambayo kampeni hii inasimamiwa na maafisa maendeleo ya jamii pamoja na maafisa ustawi tukishirikiana na jeshi la polisi. Tunazo namba za simu ambazo tumezisambaza halmashauri zote na bado tunaendelea kuzisambaza kutoka level ya halmashauri kuja level ya kata, lakini mwisho wa siku zitakuja kwenye kijiji. Hazitaishia hapo tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutahakikisha tunazisambaza kwenye shule za msingi na sekondari zote zilizoko mkoa wa Katavi, ambapo itakuwa rahisi kutoa taarifa kwa watoto ambao wanafanyiwa ukatili. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, haya yote hatujafanya kwa maana ya upande wa serikali, tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali kwa maana ya NGOs wakiwemo UDESO, SHIDEFA, EDOTA na wengineo kuhakikisha kwamba tunapunguza ukatili na mwisho wa siku uweze kufikia kabisa mkoa wa Katavi na mwisho wa siku watoto waweze kuwa katika mazingira ambayo ni salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia kwa kujenga madarasa kupitia mradi wa Uviko kwa lengo la kuwawezesha wanafunzi kusoma katika mazingira ambayo ni rafiki na mazingira ambayo ni imara. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya madarasa ninayozungumzia sio madarasa tu kwa maana kwamba ni madarasa, ni madarasa ambayo baadhi ya maeneo yameezekwa kwa bati za msauzi na malumalu na aluminium kwa maana madirisha. Kwa hiyo hayo ni mafanikio. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, sio hilo tu, kwa upande wa elimu, serikali inatoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita bure. Hii zote ni juhudi za serikali kuhakikisha kwamba watoto wa Tanzania wanapata elimu katika mazingira ambayo yanastahili na kwa free kabisa, ili wote waweze ku access elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani nyingine ni kuhusiana na ujenzi wa vituo vya afya na hospitali za wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia hospitali zetu za wilaya zinazoendelea kujengwa na zilizojengwa, tunayo mahodi ya Mama na mtoto, kiasi kwamba mtoto anapokuwa mama amejifungua mtoto au amezaliwa, kuna maodi yao special, na hii ni kuhakikisha kwamba watoto kina mama wanajifungua salama na watoto wanakuwa katika mazingira ambayo ni salama. Lakini sio hilo tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo mpango wa matibabu bure kuanzia mtoto siku anazaliwa mpaka chini ya miaka 5. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Mpimbwe safi, watoto safi. Cha kwanza naomba nitoe shukrani nyingi sana kwa mkuu wetu wa mkoa, kwa sababu yeye ndiye mtetezi namba moja ndani ya mkoa kwenye masuala ya haki za watoto pamoja na utetezi. Pigeni makofi. Mimi na mambo mawili nataka nizungumze. Cha kwanza, sisi kama taasisi zisizokuwa za kiserikali ni wadau muhimu sana kwenye masuala ya maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo wajibu wetu pia ni kushiriki katika kuhakikisha mkoa wetu wa Katavi unapata maendeleo ambayo mengine yanasaidia kufanya haki za mtoto ziweze kutamalaki. Ni pamoja na kutoa elimu, pamoja na kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, pamoja na kuhakikisha elimu ya mapambano juu ya kudhibiti masuala ya ukimwi ndani ya mkoa wetu tunashiriki. Lakini pia tunasaidia katika kutoa elimu ya kusaidia watoto wapate haki. Hizi haki ambazo mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda amezungumza. Kwa hiyo sisi kama taasisi ambazo ziko ndani ya mkuu wa mkoa tunashirikiana na ofisi ya mkoa kwa ukaribu ili kuweza kuwasaidia watoto waweze kupata haki zao za msingi. Lakini pia ni ahidi mbele ya mkuu wa mkoa, sisi kama asasi za kiraia ambazo ziko ndani ya mkoa wako tuko tayari kufanya kazi kwa kushirikiana na taasisi zako bega kwa bega masaa 24 katika kusaidia kupambana na unyanyasaji wowote unaotokea kwa mtoto. Lakini pia nizungumze kidogo kwamba pamoja na kwamba mimi ni mwakilishi wa taasisi zote za zisizokuwa za kiserikali za kitaifa na za kimataifa ndani ya mkoa wako na taasisi ambayo mimi naisimamia ya UDESO, tumefanya kazi kubwa kwa kushirikiana na taasisi ya Women Fund Tanzania kutoa elimu ya kupambana na unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake, watoto na wasichana ndani ya halmashauri ya Mpimbwe katika kata tatu: kata ya Kibaoni, kata ya Ikuba pamoja na kata ya Usevya. Changamoto tunayoipata katika shughuli zetu ni ushiriki mdogo wa jamii katika kutokomeza ili swala la chagulaga. Nimefurahi sana nimeona watoto kuna bango wameonyesha hapa. Chagulaga katika halmashauri ya Mpimbwe ni tatizo ambalo linaendelea, ingawa kwa kata hizi tatu ambazo tumezifikia angalau kunaonekana kazi imefanyika na ushirikiano mzuri wa mkurugenzi pamoja na dawati la kijinsia ambao lipo Usevya na Kibaoni, wamefanya kazi nzuri na wanaendelea kutoa elimu. Lakini pia tumeunda klabu katika shule za sekondari pamoja na msingi. Ninachoomba katika shule za msingi na sekondari ambazo tumeunda hizo klabu za watoto, tusizione kwamba hizo klabu ni sanaa, zina msingi wa kuwajenga watoto. Kwa hiyo nilikuwa naomba mkuu wa mkoa, kwa nafasi yako, naomba tusisitize hili jambo la uendeshaji na uendelevu wa hizi klabu ambazo ziko kwenye hizi shule, kwa sababu walimu wakishapata elimu, baadhi yao wanaona kama ni semina imetolewa basi kazi inasimama. Naomba swala hili litiliwe mkazo. Lakini jambo lingine ninalozungumza, juzi nilipata nafasi kushiriki kutoa ushauri kwenye masuala ya sensa. Tuliitwa na Mama Anna na spika wa bunge mstaafu, tukapewa elimu ya kutosha. Kwa hiyo mkoa wa Katavi pia kama taasisi tuko bega kwa bega na wewe kushiriki katika kutoa elimu ya masuala ya sensa ili watu wote waweze kupata ushiriki hiyo mwezi Agosti waweze kuhesabiwa na ili taifa liweze kukua na nafasi nzuri ya kuweza kutoa msaada kwa wananchi wake. Zaidi ya hapo, taasisi ya UDESO pia Inatarajia kuwa na maktaba ya kisasa ya kidijitali. Kwa hiyo tunaomba mkoa uchukue kama sehemu maalum ya kuanzisha maktaba ya kijamii na kuweza kushirikiana nasi. Kwa yote, namshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya Mpimbwe pamoja na mkurugenzi wote wa mkoa wa Katavi, wanatoa ushirikiano mkubwa kwa taasisi zisizokuwa za serikali. Asante sana.
Mwenyezi Mungu kutujalia leo hii tukaweza kufika mahala hapa kwa ajili ya maadhimisho haya siku ya mtoto wa Afrika. Lakini pili, nitumie nafasi hii kujitambulisha. Mimi ni kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, naitwa kamishna msaidizi Ali Makame Hamadi. Mheshimiwa mwenyekiti mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa meza kuu wote, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kwenye maadhimisho haya. Lakini sisi jeshi la polisi tunaendelea na mikakati hii ya kutoa elimu kupitia kata mbalimbali ambazo hivi sasa mtandao wetu wa sera hii ya ushirikishaji wa jamii imeshamiri vizuri katika mkoa, na kata nyingi zina wakaguzi ambao wana elimu nzuri, wamekuwa wakitoa elimu pamoja na mambo mengine, lakini ya kuondoa kupiga vita hivi haya matendo ya udhalilishaji wa kijinsia wa wanawake, watoto, lakini hata na wanaume. Wakati mwingine huwa tunadhalilishwa sisi wanaume, lakini tumekuwa wagumu wa kujitokeza kwenda kwenye madawati yetu ya jinsia. Sasa tuseme tu kwamba sisi katika mkoa wa Katavi tumeweza kupunguza matukio haya, na tunaposema tumeyapunguza, basi tunazo takwimu. Tumechukua matukio yaliyotokea ya wanawake na watoto waliofanyiwa ya mwaka 2021 kwa miezi mitano, Januari Mei 2021 na Januari Mei 2022. Kwa Januari Mei 2021 kwa mkoa wetu kimkoa, ukiyachukua yale ya watu wazima na watoto, basi yalikuwa 187, lakini kwa Januari Mei 2022 yamepungua kwa kiwango cha matukio 48, kwa maana yametokea mwaka huu Januari Mei 139. Hapo kuna mapunguzo la matukio 48 ambayo ni sawa na asilimia 35 point. Hii inaonyesha vile jinsi ambavyo wananchi wa mkoa huu walivyopokea elimu hii, na tunawapongeza na kuwashukuru sana. Sasa takwimu hii bado tunayo kazi ya kufanya. Tunawasihi sana wazazi, walezi wote tuendelee kuunga mkono jambo hili la kuondoa vitendo vya udhalilishaji, kwa sababu tukishirikiana wote kwa pamoja, basi upo uwezekano mwaka ujao tukatoa tathmini nyingine ya punguzo. Kwa hivyo kwetu sisi tujipongeze. Na sasa hapa nitoe onyo, pamoja na kwamba tumepunguza, lakini bado yanajitokeza matukio mbalimbali. Kwa hiyo tunawasihi na kuwaonya sana wale wote watakaoweza kujitokeza kwa kufanya matendo haya. Sisi kama jeshi la polisi na vyombo vyote tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria za nchi. Na niitakie heri sana siku hii ya maadhimisho. Basi taarifa ni hiyo, naomba kuwasilisha.
Asante sana, makofi kwa.
Ingia kwa makofi mengi tafadhali.
Siku ya leo ni siku ya mtoto wa Afrika. Wewe kama mzazi una watoto nyumbani, unaichukuliaje siku ya leo mheshimiwa?
Kutoka shule ya msingi Ilala. Ije, asante. Naomba pia niwalete Mizengo Pinda, wao wanangonjera.
Naichukulia siku ya leo kama siku muhimu sana kwa Wazazi, kwa walezi na kwa jamii kwa ujumla,
Karibu.
Ndio.
kuhakikisha kwamba tunayokumbushwa kupitia mikakati mbalimbali ya serikali, yale yote tunayokumbushwa na kuelekezwa kuhusu kumlinda mtoto, kumpa haki zake, basi tuhakikishe kwamba tunayazingatia kwa 100%. Kwa hiyo ni siku muhimu sana na ni siku ambayo watoto wote wanapaswa kufahamu kwamba hii ni siku yao, na nao wanapaswa pia kupewa maelekezo mbalimbali, mafundisho mbalimbali, makatazo mbalimbali, ili waweze kujitambua, waweze kufahamu ni mambo gani wanayopaswa kufanya, wajibu wao ni nini, haki zao ni nini, lakini pia ili waweze kujiepusha na mazingira au vishawishi ambavyo vinaweza kuwaingiza wao katika kufanyiwa ukatili. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba leo ni siku muhimu sana kwa watoto wote, na mimi nikiwa kama mzazi ni siku muhimu pia kwa watoto wangu.
Asante sana mheshimiwa.
Haya ya siku ya mtoto wa Afrika leo tarehe 16 katika halmashauri ya Mpimbwe. Lakini pia niwashukuru sana waandaaji wa shughuli hii kwa kuiandaa vizuri ili iweze kufikia malengo yaliyokusudiwa. Niwashukuru pia wote waliofika ikiwepo wazazi, wanajamii, viongozi pamoja na nyie watoto ambao mmekusudiwa katika kuhakikisha kwamba mnapokea ujumbe utakaowasaidia katika maisha yenu. Tunawashukuru sana kwa kufika na kuwa wasikivu na watulivu. Lakini pia kabla sijaendelea, niwashukuru sana ile baraza la watoto ambao wamenipatia zawadi. Nawashukuru sana, najua zawadi ile itakuwa imetokana na nyie wote. Basi Mwenyezi Mungu awabariki kwa kile mlichotoa, awarejeshee maradufu. Lakini pia niwashukuru wasanii ambao wamefika hapa mbele na kufanya kuimba nyimbo, ngonjera, ngoma pamoja na zilipendwa na mambo mengine yote yaliyofanywa na wasanii. Hongereni sana kwa sababu ujumbe wenu umesikika na umelenga kabisa shughuli ya leo tunayoifanya. Na bila kusahau gwaride zuri ambalo tuliona kwa watoto wetu wa Scout. Lakini pia niwapongeze hawa wanne ambao wamekuja hapa wakajibu maswali na wakapatia kwa maswali ambayo nilikuwa nimewauliza. Pia niwapongeze na kuwashukuru wale waliofanya maandamano kwa ajili ya kusherehesha shughuli hii. Kwa kweli shughuli hii imefana. Hongereni sana wote, jipigieni makofi. Historia ya sherehe hizi imeshaelezwa kwamba ni kwa nini tuko hapa na kwa nini huwa inaadhimishwa. Hayo yameshaelezwa, lakini kikubwa tu ni kwamba tunakumbushana kwamba haki za mtoto ni zipi na ni wajibu gani unapaswa kufanyika kwa ajili ya kumlinda mtoto. Kwa hiyo historia hiyo imeelezwa na naamini wote mmeelewa. Na kama nilivyosema, kwa watoto nyie wanafunzi na watoto wengine nitauliza maswali nione kama mlikuwepo hapa mnasikiliza ama mlikuwa na mambo yenu, na wale ambao watapatia basi tutawapa zawadi. Niseme tu kwamba katika swala hili la kumlinda mtoto, serikali imefanya jitihada mbalimbali katika yetu huko Umoja wa Mataifa kuhusiana na swala zima la watoto. Mikataba hiyo inatekelezwa kikamilifu. Hiyo serikali inazo sera zinazohusu mtoto, na nikisema mtoto ni wale wa kike pamoja na wa kiume. Serikali inazo sheria mbalimbali zilizotungwa ambazo zinamzungumzia mtoto na kutoa maelekezo mbalimbali ambayo yatasaidia kumlinda mtoto. Na jitihada nyingine, kuna haya madawati ya jinsia ambayo yako katika vituo vyetu vya polisi, lakini kuna haya mabaraza ya watoto, lakini pia kuna klabu za watoto ambazo ziko kwenye shule za msingi pamoja na shule za sekondari, na wote wanafanya kazi hiyo. Jitihada mbalimbali ni ile ambayo serikali inashirikiana na taasisi za umma na taasisi zisizo za umma katika kuhakikisha masuala ya watoto yanatiliwa mkazo. Lakini pia pamoja na jitihada hizo, lingine kubwa kabisa ni pamoja na kuchukua hatua za kisheria pale ambapo hayo maandiko yote, nikizungumzia sera, kanuni, sheria, taratibu na miongozo inapokuwa imekiuka. Nikiri mbele yenu kwamba mkoa wa Katavi nao bado, pamoja na jitihada zote hizo, mkoa wa Katavi bado unagubikwa na masuala ya ukatili kwa watoto. Yanaonekana katika mkoa wetu, yametajwa, lakini ni pamoja na mimba za utotoni, pamoja na ubakaji, pamoja na ulawiti, kuwafanyisha kazi watoto, kuwazuia wasiende shule, kuwaozesha ndoa za mapema au kuwataka waoe kabla ya umri wao na kabla ya sera hazijaruhusu. Zimetajwa pia na maafisa wetu hapa. Inaeleweka Kwamba matatizo ya ukatili kwa watoto bado yapo ndani ya mkoa wa Katavi, ingawa tunaona kwamba kuna mabadiliko kwa sababu kuna kupungua. Mlimsikia mkuu wa polisi hapa aliposimama amesema kuna kupungua, lakini pia aliposimama afisa wetu hapa wa maendeleo ya jamii na yeye ameeleza zile takwimu kama vile zinaonekana zinapungua. Lakini sisi tunasema kwamba hata kama tukio linalotokea ni tukio moja, bado tukio hilo tunalihesabu kama ni tukio la kikatili na tunapaswa kusimama imara kuhakikisha kwamba tukio hilo halitokei tena, au tunachukua hatua kuhakikisha kwamba tunaendelea kuionya jamii. Zimetajwa pia na maafisa wetu hapa, inaeleweka kwamba matatizo ya ukatili kwa watoto bado yapo ndani ya mkoa wa Katavi, ingawa tunaona kwamba kuna mabadiliko kwa sababu kuna kupungua. Mlimsikia mkuu wa polisi hapa aliposimama amesema kuna kupungua, lakini pia aliposimama afisa wetu hapa wa maendeleo ya jamii na yeye ameeleza zile takwimu kama vile zinaonekana zinapungua. Lakini sisi tunasema kwamba hata kama tukio linalotokea ni tukio moja, bado tukio hilo tunalihesabu kama ni tukio la kikatili na tunapaswa kusimama imara kuhakikisha kwamba tukio hilo halitokei tena, au tunachukua hatua kuhakikisha kwamba tunaendelea kuionya jamii. Yafuatayo. Jambo la kwanza niseme na wazazi, walezi pamoja na jamii kwa ujumla wake, tuna wajibu mkubwa kabisa wa kupinga ukatili kwa watoto. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwamba kila mmoja sasa ahakikishe anatimiza wajibu wake katika kuhakikisha watoto wetu wote wanakuwa salama na hawakumbani na ukatili. Lakini swala lingine, wazazi mtenge muda wa kuzungumza na watoto wenu. Unapomwacha mtoto kiholela, mtoto amekwenda shule, mtoto amekwenda sehemu fulani, huwezi kufahamu huko anakutana na mambo gani. Unapokuwa huna muda wa kumsikiliza mtoto wako kwa sababu tu uko bize na mambo yako, mtoto inawezekana amekumbwa na mambo ya ukatili au anaelekea kukumbwa na masuala ya kiukatili, lakini anashindwa ni namna gani ataongea na mzazi wake. Tutenge muda wa kuwasikiliza watoto wetu, kuongea na watoto wetu na kujua ni mambo gani yamewasibu, mambo mazuri na mambo gani mabaya yamewasibu au yanaelekea kuwasibu, ili sasa tuwape miongozo mizuri watoto wetu kuwaepusha na vitendo vya ukatili. Lakini kile wajibu wa wazazi na jamii katika kueneza maadili mema, inawezekana jambo hilo halifanyiki, ndio maana watoto wetu wanakumbwa na ukatili. Nasema hivyo kwa sababu wanaowafanyia watoto ukatili wanatokana na jamii zetu. Wakati mwingine
Najivunia kuzaliwa Tanzania kwa sababu kuna watu ambao kama Mheshimiwa Mrindoko anazuia unyanyasaji wa kijinsia, tuwalinde watoto, tuwapeleke shule ili waweze kuendelea kama watu wengine walivyoendelea, na tunapinga unyanyasaji.
Weka maiki mdomoni. Asante. Siku ya mtoto wa Afrika inakukumbusha nini?
Kwa majina naitwa Naomi Charles Mosha. Siku ya mtoto wa Afrika yanikumbusha kifo cha wanafunzi waliouawa huko South Africa wakiwa wanadai haki zao kuhusiana na mtaala mpya wa elimu.
Asante.
Unyanyasaji kama vipigo vikali kutoka kwa wazazi, walezi, wakati mwingine hata walimu, ndoa za utotoni, ubakaji, ajira kwa watoto na kuwanyima elimu, vikatazwe vikali ili kuleta Tanzania yenye maendeleo.
Kwanza tunatakiwa watoto wanatakiwa kupewa haki ya elimu, elimu bora. Wazazi hawatakiwi kufanya, yani wanatakiwa kuondoa ndoa za utotoni kwa watoto na kuwapa elimu bora.
Na pia watoto sote kwa pamoja tuna wajibu wa kutoa taarifa zozote za unyanyasaji tunazofanyiwa ili kupata msaada na kuendelea kielimu.
Na wewe kama wewe mtoto wa kike unajikingaje na kukutana na huo ukatili, uharibifu nini?
Watoto oye! Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Unajikingaje kama mtoto wa kike?
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kufikia siku ya leo ya kuadhimisha siku ya mtoto duniani na Afrika pia.
Safi kabisa, yuko na bodyguard wake. Safi kabisa. Wow. Asante na mheshimiwa mkurugenzi mtendaji Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yuko na walinzi wake
Mimi kwa siku ya leo ni siku ya pekee ya kuadhimisha siku ya watoto na kuweza kuwaelimisha pia haki zao. Lakini pia watoto kama watoto ni nguzo bora na pia ni taifa la kesho.
Naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mpimbwe aweze kutoa neno la shukrani kwa ujumla kutamatisha hafla yetu.
Lazima tuwalinde na tuwapende na tuweze kuwapa msingi imara wa kielimu ili waje wawe marais na viongozi wa kesho wa jamii. Asante.
Asante sana.
Inanikumbusha kujua haki za watoto, pia kujua wajibu wa watoto wetu. Kama sisi wazazi tuna wajibu gani kwa watoto wetu.
Eh?
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ndio.
Hayo ndio yalikuwa maandamano ya watoto.
Tuta.